Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hizi ni ripoti za AyoTV ambapo tumekutana na tukio la ajali katika barabara ya Mbezi ya chini, maeneo maarufu kama ya BOT. Ajali ambayo imehusisha bajaji mbili pamoja na gari, bajaji ambazo zimegongana uso kwa uso. Ripoti kamili tumezungumza na mashuhuda katika eneo la BOT, pengine watueleze mkasa huu umekuwaje. Hii ni TZA, nyuma ya kamera anahusika zaidi, mimi naitwa Mikandaba.
Majina matatu, naitwa Mateo Emmanuel Filipo, alimaarufu ni dereva, kazi yangu ni dereva bajaji, napaki Maringo roundabout pamoja na Kwazena Kawawa huku Mbezi Beach.
Hebu tueleze tukio limekuwaje na lilitokea saa ngapi?
Tukio hili bwana limetokea muda huu tu mchana. Sasa yani chanzo kikubwa cha hii ajali ni gari. Kuna gari ndogo ndogo hii hapo, hiyo nyeupe. Hii gari ilikuwa inaingia humu ndani BOT, lakini sasa makosa huyu dereva mwenye gari amefika karibu na kuingia nyumbani kwake, amewasha indicator. Yaani alivyofika tu getini ndo anawasha indicator pasipo kujua kwamba nyuma huku kuna vyombo vinavyomfuata. Ile kufunga tu breki, kumbe kuna bajaji ilikuwa nyuma na mimi naendesha bajaji na mimi nilikuwa nyuma ile bajaji. Sasa yule mwenye bajaji katika huyu jamaa alivyokuwa anaingia sasa nyumbani kwake, kawasha indicator ndo ile anaingia, Hamad alivyofunga breki. Huyu wa bajaji wa nyuma na yeye anataka sasa ile kumtoka ile kulia, ikajikuta kamgonga katika shavu la nani huku kulia huku ubavuni. Katika kumgonga ile bajaji, katika kuichomoa, kumbe huku mbele tena kuna gari ilikuwa inatoka Mbezi inaenda Kawe. Ile bajaji naye ajui kinachoendelea ni nini. Huyu alivyotoka na yule katoka, wamekutana uso kwa uso. Kwa hiyo zile bajaji zote zimepinduka na madereva majeruhi mpaka dakika hii tunavyoongea.
Kwa hiyo majeruhi ni kama wangapi?
Majeruhi katika ile bajaji ilikuwa inatoka kwa Zena inaenda Kawe, ilikuwa haina abiria, ilikuwa ni dereva tu peke yake. Majeruhi wameumia sehemu za shingoni pamoja na kichwani na mkononi humu, amechunika sana tu. Kwa mpaka sasa hivi hapa ndo kwa sababu hana mtu wa kumsaidia, yeye mwenyewe ndo anasimamia kwamba hii kesi vipi, kwamba bajaji yake labda itapelekwa polisi au ni aje. Lakini majeruhi ni yule mwenye bajaji ya kutoka Kawe kwenda kwa Zena, majeruhi wawili.
Kwa jina naitwa Shabani Ramadhani au maarufu kwa jina wanalonijua zaidi ni naitwa Kipepe. Hii bajaji ilikuwa inatokea Kawe, alafu kuna bajaji nyingine ile pale ilikuwa inatokea Mbezi inaenda Kawe. Kwa maelezo ya bajaji hapa, udereva alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa anatokea Kawe anaenda Mbezi Beach. Hii gari kwamba wanasema kwamba ilisimama ghafla, kwa maelezo yake dereva, lakini kwa sababu sikuwepo. Gari imesimama ghafla, kwa hiyo kuja kuhamaki gari limesimama, itabidi agonge. Kuja kutoka huko akakutana na mwenzake, ndio akaja kukutana kugongana uso kwa uso. Lakini mwenye bajaji hii yuko salama, ila isipokuwa yule mwenye bajaji ile kule ndio ameumia mkono. Lakini kwa shuhuda wanasema kwamba hii gari ilikuwa inaingia ndani. Kwa hiyo yule kijana mwenye bajaji ndo akaja akagonga. Kwa sababu hapa nampigia kwa sababu ni deiwaka, si mwenye bajaji.
Kwa hiyo yuko wapi mwenyewe?
Huyu mwenyewe sijui yuko wapi, sijui kashakimbia, sijui unajua bwana madereva wengi wakiendesha hivi wengi hawana leseni.
Na yule ambaye ni majeruhi pia?
Alikuwa na abiria.
Na yule dereva mwingine ambaye ni majeruhi?
Dereva majeruhi ni mwenye bajaji ile kule na yupo.